Mkurugenzi wa kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza, chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, Profesa Juvenal Nkonoki amevihimiza vikundi vya wavuvi na wachakataji dagaa vya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kudumisha umoja na ushirikiano ili kuzuia uharibifu unaojitokeza katika bahari na maziwa makuu.
Lengo na madhumuni ya mafunzo haya ni kwamba kuna mradi ambao unaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu ambao unalenga kuzuia uvuvi haramu katika bahari na katika maziwa makuu. Na sisi kama Chuo cha Mipango ndio watekelezaji wa mradi huu. Mradi huu umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kwanza ilikuwa ni kuandaa mwongozo ambao utatoa mwongozo kwa ajili ya uvuvi katika bahari na katika maziwa makuu na kuweza kuzuia uharibifu. Na lengo la pili ni kupata boti kwa ajili ya patrol kuzuia uharibifu unaojitokeza katika bahari na katika maziwa makuu, ambao mwongozo tayari umeshakamilika na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshauzindua, tayari umeanza kufanya kazi. Awamu ya pili ni ununuzi wa boti. Ununuzi wa boti tayari tumeshalipia na boti inatengenezwa Uturuki. Tunatarajia kufikia mwezi ujao, mwezi wa 10, itakuwa imekamilika na kuletwa nchini hapa. Na lengo la tatu sasa ni kuwezesha vikundi na ushirika kwa wavuvi. Ndio maana tumepita kisiwa cha Mafia, tumeenda wilaya ya Pangani na tumekuja kumalizia wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo tunawajengea uwezo ili waweze kutumia rasilimali za bahari na katika maziwa ipasavyo ili ziwe endelevu, lakini pia kuwawezesha wawe na teknolojia za kuweza kuchakata mazao ya bahari kama kukausha dagaa. Kwa hiyo tunataka tuwaletee mitambo ya kukausha dagaa ili dagaa ziongezwe thamani, lakini pia kukuza uchumi wa vikundi hivi vya wavuvi. Kwa hiyo lengo kubwa tunataka wawe na ushirika mkubwa ambao utabadilisha maisha yao.
Kwa upande wake, mratibu wa kupambana na uhalifu katika bahari na maziwa makuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Captain Maduhu Doto Kisaka akitoa ufafanuzi wa mafunzo hayo amesema kuwa mafunzo hayo ni moja kati ya malengo ya mradi wa kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika bahari na maziwa makuu nchini.
Mradi huu unaendeshwa, unafadhiliwa na UNDP na serikali ya Japani. Kwa sasa tunashirikiana na Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini tawi la Mwanza kwa ajili ya kuratibu namna bora ya kuwasaidia wavuvi wa samaki na wa dagaa katika wilaya ya Mafia, Pangani na Bagamoyo ili mali wanazovuna kutoka baharini zisipotee. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la upotevu la dagaa wakati wa mvua. Kwa hiyo wanapata shida sana wavuvi namna kuwakausha hao dagaa wakati wa mvua. Kwa hiyo tumelazimika kuja ofisi ya Waziri Mkuu, Chuo cha Mipango na wadau mbalimbali kwa kushirikiana pamoja ili kuwaletea elimu ya kushirikiana pamoja kuunda vikundi vya ushirika na vikundi vya kusaidiana ili waweze kusaidiwa na serikali kwa pamoja ili maendeleo yaweze kwenda mbele zaidi.
Naye mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Pwani Abdullahi Abbas Mutabazi amesema wanaendelea kutoa mafunzo kwa wanakikundi na vyama vya ushirika katika wilaya ya Mafia na Bagamoyo.
Katika mkoa wetu wa Pwani tumepata mradi ambao kwa pamoja Chuo cha Mipango, Ofisi ya Waziri Mkuu, Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP pamoja na serikali ya Japani, watu wa JICA, kuna mradi ambao utakuja wa kaushio la dagaa ambao katika mkoa wetu wa Pwani unatekelezwa katika wilaya mbili, wilaya ya Mafia pamoja na wilaya ya Bagamoyo. Kwa tuko katika kipindi ambacho tunaendelea kutoa mafunzo kwa wanakikundi pamoja na vyama vya ushirika juu ya kupokea huu mradi pamoja na matumizi ya huu mradi ili uweze kuwaletea tija. Dagaa hapo mwanzo kulikuwa na changamoto, wanaharibika kutokana na kutokauka vizuri, lakini kwa kupata huu mradi wa kaushio la dagaa tuna imani kubwa thamani itaongezeka ya dagaa, Watakuwa wanakaushwa kwenye hilo kaushio katika hayo maeneo ya Mafia, wilaya ya Mafia pamoja na wilaya ya Bagamoyo. Tunaomba wana vikundi pamoja na vyama vya ushirika kuendelea kuupokea mradi huu na kuusimamia ili uweze kuwa na tija hapo baadaye baada ya kupata hilo kaushio la dagaa.
Napenda kwa kweli awali ya yote nishukuru serikali ya Japan pamoja na wenzetu wa UNDP Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa tayari wao kutoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linawezekana. Tunashukuru pia uongozi wa ofisi ya waziri mkuu, uongozi wa mkoa huu, uongozi wa wilaya na uongozi wa chuo cha mipango. Maana hata sisi tumeruhusiwa kuja katika ile eneo kuhakikisha hii shughuli inafanyika. Tunawashukuru wote sana.
Wakiongea na Bagamoyo TV, wanufaika wa mafunzo hayo wamesema.
Leo tumepata nafasi ya kuhudhuria mafunzo ambayo yamechukua siku mbili toka jana na leo. Tumeshukuru sana kwa mafunzo haya ambayo tumekumbushwa misingi ya vyama vya ushirika. Lakini pia tumekumbushwa mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kama vyama vya ushirika na vikundi. Tumefurahi sana. Na jambo lingine kubwa, tumeweza kujua muundo wa vyama vya ushirika kwamba naanza na mkutano mkuu, bodi pamoja na watendaji. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo pia tumefundishwa. Na kwa kweli tumefaidika sana kwa sababu pia tumeweza kuelekezwa namna ya kuweza kupata mikopo na wapi tupate mikopo na tufanye nini. Kwa hilo tunawashukuru sana na tunaishukuru serikali ya mama kwa juhudi zake kuhakikisha kwamba tunakombolewa kupitia vyama na vikundi.
Kwa niaba ya wenzangu wote tunatoa shukurani kwa walimu wetu wote. Kusema kweli, elimu mliotupa ni elimu kubwa, kwa sababu tulikuwa kwenye giza. Hivi vikundi hatujaanza leo, tumeanza zamani sana. Kama ukiangalia kikundi chetu cha chama cha wavuvi hiki kimeanza kipindi, lakini elimu kama hii ilikuwa hatuna. Ingawa katika elimu hii ya ushirikiano tumeipata kabla ya hili somo, kutokana na sisi tuna vyama vya wavuvi ukanda wote wa pwani huu, tumeungana na kwa sasa tunategemea kuwa na chama kikuu cha Tanzania nzima cha uvuvi.
Kwa semina hii nzuri, kwa tunasema shukrani. Na pili, tunapenda kuambia na kikundi wenzangu kama tumeambiwa tufanye ushirika, mimi ninachokiomba sisi tulikuwa humu ndani wote tunatakiwa tujiunge ushirika wote kwa pamoja. Maana hata kile chujio sasa la ukaushie sio humu ndani ndio tuwe wa kwanza kwenye hilo kaushio, tuwe wa kwanza wote kwa pamoja, ndio tufanye kazi kwa pamoja. Sasa huyu anakuja, huyu asije. Tuwe wote kitu kimoja, tupendane, tusiwe na chuki wala tusiwe na maneno yale ya fitina fitina, maana sasa kwa tunajuana. Sasa tukatoka hapa sasa tukaanza ile chuki chuki tena. Maana wenzetu wanapata, wengine wanakosa, sisi yetu tunatia pamba, tunasonga mbele.
Na ripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.